MWANAUME akipata matatizo anasinyaa, anakuwa mdogo kama Piriton akipata matatizo. Hataki matatizo yake yajulikane na watu, anataka yaishie hapo. Mwanaume hata kama ungo umeisha, hata kama hana hela, hataki watu wajue, anajikaza. Lakini viumbe wale wengine ambao nimesahau jina lao, hai, wale viumbe wengine wale, siwasingizie wanawake, nimesema viumbe wale wengine, wale viumbe wale wengine, akipata tatizo dunia yote anataka ijue, imsaidie kushangaa, iumie pamoja naye. Vile viumbe vile. Ndio maana vile viumbe, sisi wanaume unaweza ukafikiri mambo yako ni ya kwako, kumbe kile kiumbe kimemwambia kila mtu kuhusu wewe, kuhusu wewe ulivyo. Kama huna hela, watu wote wanajua kwamba huna hela. Kama ndio maana tunawaambia wanaume, jikaze, usiruhusu hawa viumbe watawale kila kitu, utanyanyasika. Hawa viumbe kuna wakati hata kilipa renti, ukoo mzima watajua, kanisa watajua, yani kila anayemsalimia, hey, tuendelee kuombeana, maisha haya maisha yamekuwa ya shida sana. Yani hapa naongea na wewe, nimetoka kulipa rent, nimetoka kulipa rent. Yani hawa wanaume hawa yani kwa kweli, anapiga simu nyumbani, msione siwatumii pesa, majukumu, majukumu, nimebeba responsibility yote, yani yote iko kwa mabega yangu, yani kila kitu. Anawasimulia mpaka watoto, anasema nyie watoto nyie, mnishukuru, mnishukuru, humu ndani tungefukuzwa, lakini nimewalipia. Wamama, yani wakati wote akifanya jambo wote watajua, wote wanajua. Ndio maana madhaifu yako yote ameshawaambia watu. Kuna wakati unapita unashangaa wamama, unajiuliza kwa nini wananicheka, kumbe aliwaambia mapungufu yako yote. Nikisema yote mwe mnaelewa, yaani muelewe in capital letter, yote yote anawasimulia. Ndio maana kuna wamama wamepoteza wanaume zao hivi hivi.